Askofu wa kanisa la Tanzania African Inland Church AICT Filipo Mafuja Magwano amewataka waumini wa kanisa hilo kuwajibika katika maisha yao ili kutimiza kusudi la Mungu aliyewaumba. Akihubiri wakati wa kuhitimisha ziara yake iliyochukua siku kadhaa katika ibada iliyofanyika kanisa la AICT mkoani Mtwara, Askofu Magwano ameeleza namna ambavyo wanadamu wanatakiwa kuwajibika maishani mwao.
Yaani Mungu ametuumba tuweze kuwajibika. Adamu anawajibika kuitunza bustani, na ndio maana tunaona anafanya kazi mbalimbali, kuwaita wanyama majina, kuhakikisha miti iko sawa, viumbe vyote vya asili viko sawa, uoto wa asili. Yale yalikuwa ni majukumu, na hiyo ndiyo picha ambayo inatuonyesha ya kwamba tumeumbwa ili tuwajibike. Tunapoishi hapa duniani tunapaswa kuwajibika. Tunapoishi katika taifa hili la Tanzania tunapaswa kuwajibika. Kila mmoja wetu awajibike. Mungu anapokuwa na mahusiano na mtu yeyote, anampa wajibu, anampa kazi ya kuifanya. Uwepo wetu hapa kanisani, hatujaja tu hapa kanisani kukaa, ni kwamba tunapokuwepo kanisani, tunapomwabudu Mungu katika roho na kweli, tunakumbushwa ya kwamba tunapaswa kuwajibika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamuita Ibrahimu, akamtuma katika Mwanzo sura ya 12, akampa wajibu, akamwambia nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha. Ile ilikuwa ni wajibu anapewa na Mungu. Tunaona katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 3, lakini kabla hiyo Nuhu alipewa wajibu wa kujenga safina, akapewa wajibu. Musa akapewa wajibu wa kuongoza wana wa Israeli, akatumwa kwenda Misri kwa Farao, akawa amepewa wajibu. Baada ya Musa kufa, Yoshua akapewa wajibu. Baadaye wakaja watawala waamuzi wakapewa wajibu.
Naye mchungaji wa kanisa la AICT Pastoreti ya Mtwara na mwenyekiti wa jimbo la Mtwara Ezekiel Shikombe ameeleza lengo la ujio wa askofu huyo katika Dayosisi ya Pwani, huku akieleza namna alivyofanya kazi ya kuwatia moyo waumini na kuzindua miradi mbalimbali ya kanisa.
Tumekuwa na furaha sana ndani ya jimbo letu kupokea msafara baba askofu wetu, mlezi wetu wa Dayosisi ya Pwani. Nilimpokea tarehe 15 pale Lindi mjini, tukawa naye mahali pale. Baada ya pale tulianza msafara naye tukizungukia makanisa mbalimbali. Tumeenda kanisa la AICT Nachingwea, Tunduru, Baraka, Mangaka, lakini pia Masasi na Newala, kanisa la AICT Nanyamba pamoja na Chawi kwa siku tofauti tofauti, na kila alikopita alikuwa na kazi ya kuwatia moyo waumini, akiendelea kuwahimiza kumpenda Bwana Yesu Kristo, kuwajibika kwa Mungu pamoja na kuwajibika kwa watu wanaowazunguka. Ndio ujumbe ambao amekuwa anatembea nao. Kwa hiyo leo ndio siku ya hitimisho lake la ziara katika kanisa hili la makao makuu yetu ya jimbo hapa Mtwara. Tumekuwa na furaha sana kwa sababu amekwenda kusema na watu wa Mungu, akifundisha neno la Mungu, akihimiza kazi, akiwatia moyo kumtumikia Bwana na hata katika majitoleo yao. Na aliwashukuru kwa namna ambavyo kanisa la Mtwara na makanisa mengine yanavyoendelea kupanda makanisa katika maeneo mbalimbali ndani ya mikoa yetu hii mitatu. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu ujio wake umeendelea kuleta chachu na kichocheo kikubwa mno cha kuwafanya watu waendelee kumtumikia Mungu. Ndani ya himizo lake kuna ujenzi, ndani ya himizo lake kuna kujitolea kuwahudumia watu, ndani ya himizo lake kuna kujitolea kwenda kuzungumza na watu wengine habari za Yesu Kristo. Kwa hiyo ujumbe wake Haujasimamia eneo moja, umesimamia maeneo mengi na amegusa vijana, amegusa wajane, amegusa kifamilia, amegusa vijana, amegusa watoto. Yaani wote wawajibike mbele za Mungu na mbele za watu.
Nao baadhi ya waumini wa kanisa hilo akiwepo Catherine Abraham, Emmanuel Paul Majaliwa Mpenji na Rachel Owen wameeleza namna walivyobarikiwa na ibada hiyo.
Kwa majina naitwa Catherine Robert Abraham, ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi. Kwa kweli ibada ya leo ilikuwa ibada nzuri sana, tumejifunza vingi. Baba Askofu amezungumzia mengi ambayo yataenda kutusaidia kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwa mfano, kitu kikubwa ambacho Baba Askofu alikizungumzia siku ya leo ni kuhusu uwajibikaji, ambapo sio uwajibikaji ndani ya kanisa tu, yaani uwajibikaji na huko nje, maisha ya kawaida, yaani uwajibikaji wa wazazi kwa watoto wao, uwajibikaji wa vijana kwenye maisha yao, uwajibikaji wa waajiri kwa waajiriwa. Yaani hicho ni kitu ambacho kitaenda kutusaidia kwenye maisha yetu ya kawaida na kitatusaidia katika kanisa letu kwa ujumla.
Neno la Mungu limezungumza wazi ya kwamba basi tuweze kuwajibika ili kusudi tuweze kuendana na neno la Mungu. Lakini sio kuwajibika tu kwa maneno. Tumeambiwa kwamba ni lazima tuwe wasikilizaji wazuri. Ukisikiliza vizuri unaweza kufanya jambo ambalo aidha mlengwa anahitaji, unaweza ukamsaidia, kwa sababu unapomsikiliza ndipo pale ambapo unapata lengo halisi ya kwamba nimsaidie nini.
Kwa kweli ibada ya leo ilikuwa ni ibada ya baraka. Baba Askofu amekuja na baraka, ametufundisha kuhusu mambo mengi, ametufundisha kuhusu uwajibikaji, kwamba ni namna gani tunaweza tukaishi vizuri tukiwa tunawajibika. Ni kwamba itaenda kunisaidia katika mambo mengi kwa sababu uwajibikaji kama tunavyojua, kuwajibika ni chanzo cha mafanikio na kuwajibika ni chanzo cha kuweza mengi. Kwa hiyo itaenda kunisaidia katika vingi.
Aidha katika jamii zetu tunatakiwa kuwa wajibikaji tunavyokuwa makazini, tunavyokuwa kwenye biashara zetu, tunavyokuwa kwenye maeneo mbalimbali, inatupasa tuwajibike. Lakini pia tunawajibika katika vipindi na hali mbalimbali. Kwa mfano, tunatakiwa tuwajibike katika kipindi cha furaha na kipindi cha huzuni. Yapo majanga yanatokea kwenye jamii zetu, hivyo sisi kama Wakristo inabidi tuwajibike kama neno la Mungu linavyosema. Kwa maana hata maandiko ya Mungu yanasema kwamba dini iliyo safi na inayopendeza mbele za Mungu ni kuwaona wajane na yatima. Hivyo kuwajibika ni jambo jema sana kwetu sisi Wakristo.
Nikiripoti kutoka mkoani Mtwara, na hapa ni kanisa la AICT, mimi ni Christian Ngao wa Upendo TV.